Okay, karibu tena katika kipindi kingine. Katika kipindi cha leo tutaenda kujifunza kuhusiana na key level. Key level nini, zinatumika vipi, zinamaanisha nini, na wewe kama mfanyabiashara wa forex trading unatakiwa uzitumie vipi. Tukianza na lugha nyepesi, key level ni ile sehemu ambayo price kila ikifika inafanya action, either inapanda au inashuka, au tunasema inafanya mabadiliko. Na ikumbuke kwamba key level ni sehemu ambazo zinaangaliwa sana na mabenki na wafanyabiashara wote wa forex, huwa wanatrade kwa kuziangalia hizi key level. Na wakati mwingine key level inaweza ikaact kama support au kama resistance, inaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama support au ukaitumia kama resistance hiyo key level. Na hizi key level kwa mfanyabiashara mdogo ambao unakuwa una time frame ndogo, unataka kutrade, una mtaji wako mdogo, unatumia time frame ya 1 hour au ya dakika 30 au dakika 15, hizi key level utaenda kuzifanyia kuzichora kwenye chart ya time frame kubwa kidogo, na maanisha chart time frame kuanzia 4 hour na 1 day. Utachora kwenye 1 day na 4 hour ili uweze kupata ile trend vizuri ya zile key level vizuri. Maana key level ni tofauti na support na resistance kidogo. Kwenye upande wa key level ukizitumia, ukizichora kwenye chart ya 1 day, inakusaidia wewe kujua namna ya kutrade vizuri kwenye chart ya time frame ndogo, kwa sababu unakuwa unajua una trade kwenye zone ipi wapi. Sawa? Maana hizi key level, kila key level moja na nyingine zinakuwa zina number of pips katikati ambazo zinatembea. Kwa mfano kwa chart ya one day unaweza kuta kila key level moja na nyingine kuna pips kama 300 300 au 350, nyingine 400, nyingine 300, nyingine 400, nyingine 200, zinakuwa zinacheza range hiyo. Kwa hiyo inakuwa inakusaidia wewe kujua una trade vipi. Kwa hiyo unaichora kwenye chart ya time frame kubwa, ya namaanisha chart ya time frame ya 1 day na 4 hour. Alafu huko kwenye chart ya time frame ndogo tunaenda kuingia kwenye entry. Sasa key level kuna namna ya kuitrade na kuna namna ya kuiangalia kwa undani zaidi. Kwa mfano kwenye chati kama iliyoko mbele yako hapa, sawa? Key level unaweza kuitumia kwenye chati za aina tatu tofauti. Unaweza kuitumia kwenye chati ambayo ni down trend, au ukaitumia kwenye chati ambayo ni up trend, au ukaitumia kwenye chati ambayo ni consolidation, yani chati ambayo inacheza katikati, haipandi, haishuki, iko katikati. Sasa leo tutaenda kujifunza namna ya kutumia kwenye up trend na down trend. Ukitumia key level kwenye chati ya up trend na down trend inakupa matokeo zaidi kuliko soko lile ambalo limekaa katikati, haijulikani linapanda au linashuka. Na hata kwa ushauri wangu mimi, jaribu sana kutrade forex kwenye chati ambazo zinakuonyesha trend vizuri, chati labda inapanda au chati inashuka. Usitrade ile chati ambayo iko katikati inacheza hapo, hujui inapanda au haujui inashuka. Nenda kwenye chati ambayo inakupa trending vizuri, imekupa fursa vizuri. Sasa hizi key level chati inapokuwa inashuka chini huwa ina tabia kutengeneza, kwa lugha ya Kiswahili ili nisikuchanganye, inatengeneza kichwa na bega. Ukiangalia kichwa na bega kuna kama karani fulani, kama kamteremko fulani hivi, sawa? Nikikuchorea hapa utaona, angalia kama hapa imeshuka, imepanda, imeshuka, imepanda, imeshuka hivi, yani inakuwa inatengeneza kama kichwa bega, kichwa bega, yani chati inakuwa inatengeneza ka style yako. Kwa professional kabisa tunasema high low high low au high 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 low, sawa, kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kwa lugha ya Kiswahili ili uelewe, chukulia mfano kichwa na bega, sawa, au zigizaga, yani inashuka kama zedi zedi, haishuki mstari mmoja. Na hata chati ikiwa inapanda, ukiangalia chati inayopanda pia huwa haipandi mstari mmoja, inapanda kama zigizaga fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza kichwa bega kichwa bega kichwa bega, lakini ukiangalia inaonekana kama inapanda zaidi, au kama ni kushuka inaonekana inashuka zaidi, lakini inakuwa inatengeneza kama kichwa bega kichwa bega. Sasa tukija kwenye hizi key level tunasema ni ile sehemu ambayo price inafanya movement, inafanya change, kila ikifika hapo inafanya mabadiliko kidogo. Sasa hapa nimekuchorea na nikaandika hapa resistance kwa sababu unaweza ukaitumia kama resistance au support. Key level pia unaweza kutumia kwa njia hiyo. Utaona kuna hii key level ya kwanza hapa. Sawa? Na namna kuzipata hizi key level, unachora Ile tunasema wakati chati inashuka inakuwa inatengeneza ile kichwa bega kichwa bega. Kwa hiyo unachora kwanza, ukiona huku utaona kama chati ilikuja juu, alafu ikashuka hapa, alafu ikapanda, ikashuka, ikapanda, ikashuka. Hizi sehemu ambazo chati zimefanya mabadiliko hizi ndo key level sasa. Hizo ndo zinaitwa key level. Hizo sehemu ambazo chati zimefanya mabadiliko. Kwa hiyo unaweza wa kuzichorea mstari, unazichorea mstari, sawa? Lakini huu mstari unaweza ukachora kama kazoni, maana ukichora kama mstari kamoja kanakuwa kembamba sana. Chora kama kazoni fulani hivi. Kwa hiyo utaona hapa kuna key level kama tatu hivi nimekuchorea hizi za kichwa, alafu kuna hizi za bega ambazo ni za chini. Utaona na zenyewe ziko ngapi? Ngoja nikuchoree tena ili uweze kuziona vizuri. Sawa, tukija kwenye hizi za bega, ndio tuangalie hizi hapa chini. Umeona kuna hii ambapo kuna hii hapa ya kwanza, kuna hii nyingine, kuna hii hapa, kuna hapa nyingine. Sawa, price ya sehemu ambayo inafanya movement. Kwa hiyo ukija kwenye kuchora, mtu anaweza akaichora hivi. Sawa, ngoja nipunguze baadhi ya mistari ili nikuchoree uelewe. Maana si umeshaziona tayari, nimeshaziwekea vialama. Kwa hiyo nikija kwenye kuchora huwa nitaichora hivi. Sawa, ya kwanza hiyo. Umeona, nitakuja nitachorea na hii ya pembeni ya chini yake. Ngoja niichoree vizuri. Hii hapa juu ilikuwa ni key level hii. Sawa, tumechora hapo. Utachora vizuri, mimi nakuchorea tu haraka haraka sababu tuko kwenye mafunzo. Key level nyingine ni hii hapa. Kuna hii hapa tena. Hizi ambazo nimezichorea mimi. Sawa, hiyo ni key level. Na kuna hiyo huku juu ya tatu hapa kuna kialama cha kuchorea, utaweza kuiona vizuri. Kwa hiyo hizi ni key level. Kila sehemu, kila price inapofika inakuwa inabadilisha. Kwa hiyo ili uweze kuzichora vizuri, unaweza kaichora kwenye upande wa vichwa peke yake au kwenye upande wa kichwa na bega. Unaweza kuchora kote kote sehemu mbili. Kwa mfano hapa mtu angeweza pia kuchora, maana hata hapa palikuwa pana key level, kwa hiyo ulikuwa unaweza kuchora mstari mwingine. Hata hapa pana key level, kwa hiyo ulikuwa unaweza kuchora tena mstari mwingine hapa. Ukazichora unachora mistari ambayo inanyooka vizuri. Mimi nimekuchorea sababu hapa nachora na mkono, lakini kwenye chart yako pale kuna option ya kukupa line. Kwa hiyo ukichora line utaona line yako inanyooka kidogo tofauti na hizi ninazochora na mkono hapa. Kwa hiyo ukishazichorea hizi key level, sawa, ukishachora hizi key level, kuna namna sasa ya kutrade. Tutaanza na namna ya kwanza ya kuangalia hizi key level ambazo ni za kichwa kwenye down trend. Kwa hiyo tutafuta hizi za mabega. Sawa, tutabaki na key level hii hapa ya kwanza, key level ya pili hii hapa, ngoja nichore vizuri. Key level ya pili hizo nimezichora, sawa. Hapa sasa nataka ni trade kwa kuangalia hizi key level za nini? Za kichwa, maana hapa kuna kichwa na bega. Sasa wakati chati inashuka unataka utrade kwa kuangalia zile za kichwa, usiangalie zile za bega, angalia zile za kichwa. Sawa, hizo ndo unatakiwa uziangalie, maana hizo ndo zitakupa option nzuri, zitakupa trend nzuri na zitakupa matunda mazuri. Chati inavyokuwa inashuka, angalia chati inachokifanya. Ikishuka hapa, sawa, ikija ikabadilisha mwelekeo, utaona imerudi tena hapa juu kutengeneza kichwa. Itakapotengeneza kichwa, itashuka chini kuja kutengeneza bega. Lakini itakapopita hii key level ya pili, ile key level ya pili, itakapopita ile key level ya pili, lazima itarudi, tunasema ina pull back. Kwa hiyo lazima itarudi kwenye ile key level ya pili tena kutengeneza kichwa kingine kabla hajatengeneza bega lingine. Kwa hiyo unapokuwa una trade wewe una trade kwenye ile key level ya pili, una sell kwenye key level ya pili chati ikiwa inashuka. Kwa hiyo hapa hivi itarudi kutengeneza kichwa cha pili, alafu ndo ishuke chini kutengeneza bega. Sasa wakati inatengeneza bega ili bega ili kidogo panakuwa ni parefu, kwa hiyo panakuwa pana pips nyingi, kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza profit vizuri kuliko ikiwa inatengeneza kichwa. Kwa hiyo unachokifanya wewe wakati ina pull back kutengeneza kichwa cha pili, uingii sokoni, unasubiri ije ichore pattern hapa kwenye zone ile ya pili, ndio uingie wewe sokoni. Ukishaingia sokoni una sell. Kwa hiyo ukisell profit yako ya kwanza wewe itakaa chini au itakaa sawa na hii Hii bega la hapa. Sawa? Ili bega la hapa. Kwa hiyo itakaa mitaa hii ya profit yako wewe ya kwanza. Alafu utaendelea ukiadjust the profit kulingana na itakavyokuwa inashuka chini zaidi. Maana wakati inaenda kutengeneza bega huwa inaweza ikashuka kwa kiasi kikubwa sana, sio kiasi kidogo. Kwa hiyo tunakushauri una trade wakati inatengeneza kichwa cha pili, sio wakati inatengeneza bega. Wakati inatengeneza bega unakuwa ushaingia wewe sokoni. Kwa hiyo unakuwa unaweza kutengeneza profit vizuri. Na hapa hivi ngoja nikuanzie na hii candlestick, hata tungechora hii ya kwanza, ngoja tuchore tena na hii ya kwanza kabisa hapa. So umeona hapa palikuwa pana key level imetokea. Sawa, ya kwanza, sawa, ikashuka chini. Ilipofika hapa ikafanya pullback, ikawa inapanda juu. Ilipopanda juu ikatengeneza key level nyingine hapa. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunachora tena key level ya pili. Kwa hiyo baada ya kuchora hii key level ya pili, maana wewe ulikuwa unaingia sokoni hapa kwa ajili ya kuseli. Ilipotengeneza kichwa cha pili, unaingia kwa ajili ya kuseli. Kwa hiyo ungepata profit hii yote. Wakati unapata profit, target profit ya kwanza inakuwa ni hapa kwenye bega. Sawa, ndio inakuwa target profit ya kwanza. Alafu unaendelea kusukuza stop loss mpaka inaposhuka chini. Ukiona inaanza kurudi tena juu, inafanya ka pullback, unatoka sokoni. Kwa sababu inaweza kafanya pullback ikarudi juu zaidi au ikaendelea kutengeneza kichwa kingine afu ikashuka chini. Ikifanya pullback ukaona imefika hapa kwenye zoni nyingine. Hii zoni nyingine ili uweze kuitambua kwa urahisi unaweza ukachora chini ya hili bega la pili. Sawa, ngoja mimi nikuchorea hapo uone hapa. Umeona eh? Sababu sinatengeneza high low high low au inatengeneza kichwa bega kichwa bega kichwa bega. Kwa hiyo hii wakati imeshuka paka hapa ikarudi paka hapo ilivyoingia sokoni hapa, unachora hapa chini iliposhukia hapa. Ina maana hii mstari uliochora ndio utakuja kuwa kichwa chako wewe cha pili yake cha chini. Kwa hiyo itakavyovunja hapa itashuka chini, wewe unatengeneza profit. Ikirudi hapa ina maana hicho ni kichwa. Ikikuchorea pattern hapa unaingia sokoni una sell. Kwa hiyo itazidi kushuka chini zaidi. Hapo ni kwa upande wa chati ambayo inashuka chini. Sawa? Kwa wakati chati inashuka chini wewe unakuwa unaangalia vile vichwa, usiangalie mabega, angalia vile vichwa. Sawa, ngoja tupunguze mistari hapa. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa chati inavyokuwa inashuka chini. Kwa hiyo unaangalia zile vichwa, usiangalie mabega. Sawa, unaweza ukaniuliza sasa mimi naweza nikatambuaje kwamba hapa ndio kwenye kichwa, hapa ndio kwenye bega? Unaweza ukaniuliza hilo swali. Utaenda kuangalia ile sehemu ya kwanza ambapo price imeanza kufanya changes. Sawa, ili kutambua kichwa na bega. Vichwa ni vile ambavyo vinakuwa ni vya juu, mabega ni yale yanayokuwa ya chini. Vichwa ni vile vinavyokuwa vya juu, mabega ni haya ya chini. Sawa, ili utambue chini kichwa chini bega, unaangalia pale price ambapo imeanza kufanya changes zake. Sawa, kwa mfano hapa price ilianza kufanya changes hapa. Ya nichore vizuri. Ilianza kufanya changes hapa. Sawa, hapo kuingia sokoni. Ikashuka yenyewe, ilivyofika hapa ikaanza kubadilisha mwelekeo. Sawa, yaani yenyewe ikaanza kubadilisha mwelekeo, ikawa inapanda juu. Hapo uingie sokoni kwa sababu bado hujatambua kichwa cha pili na bega ni lipi. Sawa, unaacha kwanza. Itarudi, ikarudi tena juu, ikafika hapa ikafanya changes. Ikifanya changes uingie sokoni kwanza, unasubiri ishuke. Ikishuka tena imeshuka chini paka hapa. Kwa hiyo baada ya kushuka paka hapa, wewe unakuja unachora kwenye kile kichwa cha pili key level nyingine. Tunachora hapa. Hii ni key level nyingine. Alafu lile bega sasa la pili unalichorea tena key level ambayo inarudi paka huku mbele. Ina maana ili bega ambalo umelichorea key level ndio litakuja kuwa kichwa cha bega lingine. Sawa? Kwa wakati imevunja imeshuka, utasubiri pull back irudi kwenye hili bega hapa itengeneze kichwa kingine. Ikishatengeneza kichwa hapa, ikitoa pattern ya kuseli hapa, unaingia sokoni una sell hapa, unatengeneza profit. Kwa hiyo ndio naona kutambua chini kichwa chini. Kwa hiyo unasubiri kwanza itengeneze ile structure ya kwanza. Usiingie wakati structure kwanza ndio inatengenezeka. Subiri itengeneze kwanza ile shape ya kwanza. Alafu wewe ndo uchore key level zako vizuri, usubiri shape ya pili. Hiyo ni kwenye upande wa down trend. Tukija kwenye upande wa up trend kama hii hapa, sawa?
Iko kwenye upande wa up trend. Inatengeneza kichwa, bega, kichwa, bega, kichwa, bega. Hivyo hivyo ndio hivyo inavyotengeneza. Tukija kwenye hapa tukichora, sawa? Utaona ilishuka ikapanda. Sawa, mpaka hapa. Ikashuka tena ikapanda, ikashuka ikapanda, ikashuka ikapanda. Lakini huku unaona inatengeneza vichwa ni hivi vya juu hivi. Vichwa, vichwa. Hizi za chini mabega, mabega, mabega. Kwa wewe ili uingie sokoni, key level yako ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Hiyo ndio ilikuwa key level ya kwanza. Kuna key level baada sasa ya hapa ikafika tena hapa ikafanya mabadiliko. Kwa hapa ulikuwa unachora key level nyingine, alafu na hapa ilipokuja ikafanya mabadiliko unachora key level nyingine. Ngoja nichore mstari vizuri kidogo. Hapa unachora key level nyingine. Sawa. Sasa unachokuwa unakifanya wewe unapokuwa unazichora hizi key level, unachokuwa unakifanya wewe baada ya kuchora hizi key level, unakuwa unasubiri ile structure ya, kwa sababu hapa inakuwa inatengeneza 1 2 3, inaanza tena 1 2 3, yaani zinakuwa zinatengenezeka 1 2 3 1 2 3. Hebu jangu utafute chart nyingine ili maana hapa naweza nikakuchanganya. Hebu utafute chart nyingine yenye mwelekeo. Hii hapa, hii chart hii ina mwelekeo mzuri, inaonekana vizuri. Ngoja tukuchore. Hii chart ni inapanda, ile ya kwanza ilikuwa inashuka. Hii chart ni inapanda. Ikiwa inapanda, hizi sehemu ambazo zinabadilisha mwelekeo wa chart hizi. Hizi ndio key level hizi. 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 Hizi ndio key level zenyewe. Sasa wakati wewe una trade chart, kumbuka ilikuja paka hapa ikashuka. Ngoja nikuchoree vizuri. Ngoja tupunguze hizo tulizochora hizo key level. Chart ilikuja hapa mpaka hapa, alafu ikashuka chini, alafu ikapanda. Sasa unasubiri tengeneza structure, ile structure ya kwanza au ya pili, ikashuka tena ikapanda. Sasa wakati imeshuka na kupanda price hivyo, lakini nakuonyesha inaenda uptrend. Wewe unatafuta fursa za kubuy, utachorea hapa key level ya kwanza. Sawa, soko ambalo lilipobadilisha mwelekeo, una key level nyingine hii hapa. Sawa, una key level nyingine hii, una key level nyingine hii. Sawa. Sawa, sasa tuchukulie mfano hichi kipande cha juu kilikuwa hakipo, ili nikuonesha namna ya kutrade. Hichi kipande cha juu tunasema kilikuwa hakipo. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa umepata, tuseme labda tayari imeshafika paka hapo. Kwa hiyo unachokuwa unakifanya wewe hapa, imetengeneza kichwa ikarudi bega. Sawa, kichwa, bega, kichwa, alafu inarudi tena kwenye key level nyingine. Kwa hiyo unachosubiri wewe, unasubiri irudi kwenye key level tena. Sawa, kwa maana hapa unaweza ukatrade hichi cha katikati au ukawa una trade key level kubwa, ni maamuzi yako. Ukitrade cha katikati utaingilia hapa, lakini ukiwa una trade hizi key level kubwa, sawa, utasubiri irudi kwenye hichi kichwa hapa. Kama unataka utengeneze profit nzuri, utasubiri irudi kwenye hichi kichwa kikubwa. Kwa hiyo hichi kichwa kikubwa umechorea key level, utasubiri irudi hapo, sawa, alafu ndo uingilie hapo sokoni. Kwa hiyo utaona hapa ilipanda we mpaka huko juu, ikaanza kurudi. Baada ya kurudi kuja kutengeneza hii inageuka kwa bega, ilirudi hapa hivi, hapa ndio ilianza kurudi. Ikifika hapa unaangalia pattern, ikichora pattern hapa unabuy. Sawa, wakati chati inapanda tunabuy kwenye mabega, sio kwenye vichwa. Hiyo nielewe. Wakati chati inashuka tunabuy kwenye vichwa. Wakati chati inapanda tunabuy kwenye mabega. Sawa? Sio kwenye vichwa. Buy kwenye bega, sio kwenye kichwa. Hiyo usije ukasahau ukachanganya hapo, utaingia cha kike hapo. Wakati chati inashuka tunabuy kwenye vichwa. Wakati chati inapanda tunabuy kwenye mabega. Sawa? Kwa hiyo unabuy kwenye bega, alafu take profit yako wewe ya kwanza inakuwa ni kwenye kichwa. Hiyo ndio take profit yako ya kwanza inakuwa kwenye upande wa kichwa hapa juu. Kwa hiyo utakuja kuchukua take profit ya kwanza hapa kwenye kichwa. Au ukishachukua ile take profit ya kwanza, kama kwa umefunga lot size kubwa unafunga nusu, au unasogeza stop loss mpaka hapo, au unafungia oda yako kwenye hapo. Kwa hiyo hivyo hivyo hapo utachora tena nyingine. Hapa kwenye utachora tena nyingine. Utasubiri imeshatengeneza profit, imerudi. Sawa, ikivunja usiingie sokoni. Subiri irudi hapa ikutengenezee pattern hapa ya kubuy, alafu ndo ubuy pande juu zaidi. Kwa hiyo unabuy kwenye mabega ikiwa inapanda na unasell kwenye vichwa ikiwa chati inashuka. Hiyo usichanganye. Sasa mpaka hapo, kama una swali lolote, hebu nitumie, niulize, nikuelekeze. Kama kuna sehemu pamekuchanganya pia niulize, nikuelekeze vizuri kwa undani zaidi. Na kesho pia tutaendelea tena hapa hapa, maana kuna vitu vingi hapa kwenye key level. Hichi ni kimojawapo tu, nimekufungua tu kwa upana. Kwa kama una swali tafadhali uliza, nikupe maelekezo zaidi ili usije ukachanganya mambo au ukachanganyikiwa ukashindwa kujua unaanzia wapi. Kama una swali unaweza kuuliza. Hichi kwa kipindi cha leo.